Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mechi imemalizika, Singida Big Stars dhidi ya Simba Sport Club imeibuka na ushindi wa goli 3-1. Kwanza ulikuwa ni mchezo wa namna gani na hali ilikuwaje kabla ya mchezo huu wa leo?
Eh bana, kwanza nikushukuru kwa swali lako zuri. Mchezo burudani iliyokuwepo mwanangu sio ya kifani. Ya, mchezo ulikuwa mzuri sana na mchezo ulikuwa wa kimataifa zaidi kwa sababu tumejua kuamua kuwaonyesha Samba Loketo. Hii inaitwa Samba Loketo, Faza karudi.
Mara kwanza kwenye mechi ya kwanza kama vile mlikuwa mnapata wasiwasi na kocha. Vipi kwa kikosi cha leo? Mmekionaje?
Eh bana, kwanza sijawahi kupata wasiwasi na Robertinho hata siku moja. Yule ni professional bro. Amekwenda amerudi na alichokifanya umekiona kipindi cha pili kama unaangalia mpira balaa alikuwa pale Samba Loketo, yani kampa kampa kampa, yani waya kwa kwenda mbele.
Kwa hiyo kwa ushindi wa leo tunaweza kusema sasa Simba kwenye ile taji bado mpo kwenye race za kwenda kuchukua ubingwa.
Nataka nikwambie kitu kimoja, Simba Sports Club always huwa tunatanguliza tuna baskeli ya barafu. Jua likiwaka tumeyayuka. Yaani tuna mechi kadhaa mbele. Pointi 6 ametuzidi. Sisi tunamchapa. Inabaki ngapi?
Jean Baleke.
Jean Baleke yuko mbele, hapo nyuma yake kuna Triple C Mwamba Lusaka. Saidon Tibozongiza, baba songee sana, tunaambia mimi kocha. Mimi sio kocha, mimi
Kuna haja ya kumwongezea mkataba kwa sababu alikuwa amepewa option ya mwaka mmoja na kumnunua Baleke.
Nani? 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 Wewe una gani Baleke ana mkataba si?
Kwa taarifa ya Simba ya TP Mazembe wanasema wamewapa Simba na mkataba wa
Kwanza hawana mamlaka ya kuongelea mchezaji wetu. TP Mazembe ni timu nyingine, Simba nyingine. Mazembe wanafiki. Swali hilo tukumuuliza Ahmed Ally atakwambia.
Kwa nini wana
Wanafiki sababu sio mchezaji wao, wanamzungumziaje mtu ambaye sio wa kwao? Hii yule mchezaji wetu sisi Jean Baleke ni wa kwetu sisi Simba Sports.
kwa namna umeviona kikosi performance mechi inayokuja mnakwenda kimataifa, vipi unaiona wapi Simba msimu huu kwenye mechi za kimataifa?
Actually Simba tunaiona pengine ni pengine kwa sababu yule jamaa aliwachukua wale Vipers walipofika wanafikiri unakumbuka. Sisi tumezoea kufika robo final, this time why not? Kocha anakuambia final, why not? Now we have a players.
Kiwango cha Aishi Manula anakizungumziaje? Kwa sababu goli aina ya goli alilofungwa leo sio mara moja, ni zaidi ya mara moja amekuwa akifungwa magoli kama hayo.
Kumbuka kwanza Simba Sports right now siwezi kusema mengi, lakini Aishi Manula kwanza yeye mwenyewe ni mwalimu. Yale makosa madogo madogo ambayo yalikuwa yametokea kipindi kile kutokana na backline zilikuwa hazijakuwa beta. Kwa hiyo mambo yote kwanza kuyafanya yeye, azuie yeye, adake yeye, ndio maana akawa anateleza. Aishi ni Air Manula, atabaki kuwa Tanzania one, nothing else.
Vipi kuhusu kiwango cha Baleke?
Brother anauliza Jean Baleke, si useme Baleke, sema Jean Baleke. Ukisema Baleke unanizingua. Yule babu kiwango chake, umeona alichokifanya? Umeona alichokifanya? Eh bwana, nyinyi mmeona mjaona?
Tumeona.
Anaitwa Jean Baleke, kiwango chake ni kikubwa. Mchukue yule wa chula chula nyoka nyoka, yule zima nywele nywele, mchukue yule mwingine yule aliondoka. Watu kama watano wampata Baleke huyu mmoja.
Bana da Simba Vibes tayari Inonga amerejea kwenye kikosi baada ya kukosekana kwa muda mrefu. Vipi leo kikosi umekionaje performance yake?
Inonga paka Inonga amerudi brother, kiasi kwamba tena bado hajakuwa yuko vizuri, lakini mambo yake alifanya umeona. Yaani mpira upigwe pale ni Samba Loketo, akigusa anampelekea mbele kati yule mbaba, unamjua mtu wakati.
Mimi sina timu.
Sasa brother, mimi nakushawishi. Kwanza ukishangilia Simba unakuwa na hela. Ukishangilia Simba kwanza unakuwa na hela. Ngoja wewe brother wewe.
Ah, basi basi nakuelewa, basi natosha, shukrani.
Inatosha sana.
Nakuelewa wanangu.
Asante sana. Ndio Simba, nashukuru sana.
Haya loba. Poa. Poa.
Simba vibes juu sana.
Bana shukrani.
Pamoja wazee.